Mali ni nyingi nyumbani, kipi kimekukimbiza? Ona babio mamio wote wanakulilia, mtoto peke yako nyumbani, kipi kimekukimbiza? Ona babio mamio wote wanakulilia, ndani ya Dar es Salaam ulikuja bure tena, kimwana kimwana hujui kuchuna.
Umesikiliza wimbo wa Alikiba akiwa anakuambia Mwana Dar es Salaam. Una ujumbe mzuri sana, ujumbe ambao unagusa maisha ya watu ambao wamefanya vitu kama hivyo, au ilisha kumtokea ndugu yako, jamaa yako, kwa namna moja au nyingine. Kuna binti mmoja ambaye yeye alikuwa amezaliwa katika familia ya kitajiri tu. Wazazi wake walikuwa na uwezo, yani nikizungumzia wazazi wenye uwezo kwamba alikuwa anapata kila kitu kutoka kwa wazazi wake, ikiwa kama ni chakula, kama ni mavazi, kama ni nini, chochote atakachokitaka, baba mama watahangaika huku na kule, mtoto wao hawezi kukipata. Binti huyu alimaliza kidato cha 4, kwa bahati mbaya hakuweza kufanya vizuri katika mtihani wake wa kidato cha 4. Baada ya kumaliza kidato cha 4, akiwa pale nyumbani, baba na mama yake walikuwa wanawaza kwamba tufanye nini ili huyu aweze kuendelea na masomo. Basi wakamshirikisha binti yao kwamba walikuwa wanataka angerudia mtihani ili aweze kupata maksi nzuri ambazo zitaweza kumsaidia kuendelea mbele. Sababu yani alivyofeli ilikuwa ni kwamba kafeli kiasi kwamba hata kwenda kutafuta chuo inakuwa kazi. Lakini sasa binti huyu hakutaka kuwasikiliza wazazi wake. Yeye alichokuwa anakiwaza, anamwambia bwana, mimi sitaki. Mimi ninachokitaka sasa hivi nataka nifanye biashara. Babake akamwambia, mwanangu, mimi ninachokijua katika haya maisha sasa hivi, elimu ndio urithi wako. Sawa, kufanya biashara pia ni kitu kizuri. Lakini mzazi akaona hapana, mimi nataka usome mwanangu. Wakati huo walikuwepo wakiishi huko Arusha. Basi mwisho wa siku mtoto akasema hapana, mimi sitaki kusoma, sitaki nini na vitu kama hivyo. Siku ya siku akawa anaangalia kwenye TV sasa ni haya maigizo na vitu kama hivyo, kwa sababu yuko pale nyumbani bado anaendelea kumshawishi kwamba arudi kuendelea kusoma. Miaka inaenda tu, mwaka ukaisha, yaani siku zinaenda, mwaka ukaisha. Mama yake anamwambia, mwanangu, nenda kasome, kuna watu wanatafuta hizi nafasi wanazikosa. Wewe umebahatika, baba yako hapa ana uwezo, ana pesa ya kukusaidia wewe kwenda shule. Sasa mwisho wa siku mtoto anakataa shule, kazi yake ni kuangalia TV akiamka asubuhi, hata kazi ndani asaidii kufanya, afanye usafi, afanye nini, yani kuangalia TV, kuchukua simu yake hiyo ya touch screen siku hizi, anachati tu kwenye WhatsApp, kwenye Twitter, kwenye Facebook, kwenye kitu gani, kuangalia miziki, kuangalia nini. Basi sasa mwisho wa siku babake akamwambia, kaa ufikirie nilichokuambia kwamba nataka usome, alafu utaniambia. Siku hiyo akawaita wazazi wake, akamwambia, bwana baba na mama, mimi nimefikiria kitu, nataka kuwa mwigizaji. Babake akamwambia, mimi nimekuambia nataka usome, unaniambia mambo ya kuigiza. Unataka kuwa mwigizaji, sawa, ni kazi, lakini mwisho wa siku lazima usome kwanza. Hayo mambo ya kuigiza yatakuja tu. Akamwambia, hapana baba, mimi hiki ndo kipaji changu. Yaani kila alichokuwa anashauriwa na wazazi wake, yeye kwake hapana, hataki, anataka kufanya kile ambacho anakitaka yeye, hata kama kiko vibaya, ushauri hataki. Ndivyo alivyokuwa binti huyo. Mwisho wa siku akaona kama wazazi wake wanamzingua, yaani kama vile wanampotezea muda. Akaja akakutana na rafiki yake mmoja hivi ambaye naye ni msichana mwenzake tu, ambao walikutana wakawa wanaambizana kwamba twende zetu Dar es Salaam, tukifika kule tutawatafuta waigizaji wakubwa wale, tutawaomba tuweze kuigiza. Sasa wakati wanapanga yote haya, hakuwashirikisha wazazi wake. Alijua kabisa kwamba wangekataa, na walishamwambia kwamba sisi hatutaki mambo ya kuigiza, hatutaki sijui kitu gani, tunataka ukasome. Na pesa ya kusoma ipo. Yani mtoto yule alikuwa hataki nini kwa wazazi wake asipate. Binti huyu akaona atoroke nyumbani kwao, panga mikakati na mwenzake yule, akadanganyana, akatoroka, akachukua pesa kidogo pale, kwa sababu babake alikuwa na uwezo, naye alikuwa anapewa pewa pesa zake pale. Mwisho wa siku akaondoka, kafika Dar es Salaam, kwa sababu wazazi walihangaika kule, atakuwa ameenda wapi, kaenda wapi, kaenda wapi. Kufika Dar es Salaam akawajulisha kwamba mimi nipo Dar, msinitafute, nimefikia huku kwa rafiki yangu, nafanya mikakati ya kuigiza. Baba yake alikasirika sana, kwa sababu mtoto ameshamuelekeza na kumuelekeza, mwanangu soma, mwanangu mimi nitakusomesha unapotaka, fanya hiki mwanangu, mimi nitakufanyia. Unaona haya, umetoroka hata bila kuaga, umeenda Dar es Salaam, unatafuta namna ya kuigiza.
Basi baba akakasirika akasema wala hata sishughuliki naye tena. Huyu ameshakuwa binti, ni mtu mzima, anajiamulia anachokitaka yeye. Basi kuja tuone atakapofikia. Mama mtu ndo kuhangaika, utamwachaje mtoto huko na nini, tumfuate? Akamwambia simfuati mimi. Baba alikasirika kweli kweli, yaani mimi simfuati, mwache huko huko. Basi binti akabaki Dar es Salaam. Ndio hivyo, kaja Dar es Salaam, katoka kwao, kaacha mali, kaacha nini, kaacha kila kitu yani. Dar es Salaam huko anahangaika, anawatafuta waigizaji hao wakubwa wakubwa wamuingize katika gemu la uigizaji. Kila siku anaenda huku katika nyumba za starehe, huku anazunguka huku na kule, na alikuwa ni binti mpole tu. Kwa kipindi hicho naweza kusema kwamba yani kama Alikiba alivyozungumza katika wimbo wa Mwana Dar es Salaam kwamba hata mambo sijui ya kuchuna, sijui wa mambo ya wanaume alikuwa hana. Sasa ile kwenda klabu mara nyingi kwa ajili ya kuwatafuta hawa wasanii, kwa sababu walikuwa wanaambiwa kwamba mkienda klabu fulani, sijui ukienda baa fulani utawakuta wasanii. Wana wenyewe wakawa wanafanya hivyo. Sasa huko kwenda kuwatafuta wasanii ndipo ambapo aliingia pabaya msichana huyu ambaye anaitwa Rosa. Rosa alipoenda sasa huko klabu, akaja akakutana na msanii wa kwanza. Akamwambia mimi nitakusaidia, kwa sababu alikuwa ni binti mrembo mzuri. Mimi nitakusaidia. Akawa naye karibu. Sasa ile katika kusaidiana saidiana wakawa na katika mahusiano ya kimapenzi. Hata kwenye movie hajaingia bado. Hakuna kuigiza, hakuna cha nini. Maisha magumu, ile mwanaume kamdanganya, baadaye wakaachana juu kwa juu. Sasa akaja akapigika sana kimaisha, hata akiomba pesa nyumbani hawamtumii. Si umeondoka mwenyewe bwana. Hana hili wala lile, anafanya mazoezi kwenye hivyo vikundi, mara kikundi hiki cha uigizaji, mara kikundi kile. Hakuna hata movie moja aliyotokea. Mama yake kule analia, anaosali, anaomba Mungu, mwanangu naomba urudi nyumbani. Lakini mtoto bado kang'ang'ania Dar es Salaam. Katumika na watu wa movie, katoka na mwanaume huyu, katoka na mwanaume yule, katoka sijui na nani, wote hao wanamwambia kwamba tutakusaidia. Lakini sio kwamba akakosa kitu chochote kutoka kwa wazazi wake. Hivyo vyote ambavyo walikuwa wanamwambia kwamba tutakusaidia, tutafanya nini, baba yake, mama yake walikuwa na uwezo wa kuvifanya, lakini mtoto katoroka nyumbani. Sasa siku moja mama yake akaona hapana, ngoja mimi niende huko Dar es Salaam kumtafuta mwanangu. Akaja huko Dar es Salaam. Mwisho wa siku akakutana na watu ambao wanamfahamu kwa sababu alielekezwa. Wakamwambia maisha ya mtoto wako yako hivi na hivi, anatangatanga, wakati mwingine hana hata pesa ya kula, mpaka hadi atafute mwanaume ndo anampa pesa. Mama alisikitika sana, akamfuata akalia, akamwambia mwanangu, naomba turudi wote. Binti yule naye akaanza kulia, akaanza kusema mama, naomba mnisamee, kweli nilikosea mimi, nilikuwa nashindwa kwamba nitarudi vipi nyumbani wakati nimekwisha wakosea, je, mtanipokea? Kwa hiyo mwisho wa siku ikawa ndio hivyo, mama akamwambia turudi tu nyumbani. Sasa kurudi nyumbani, baba naye kumwona binti yake alifurahi, akamwambia mwanangu, haya maisha hayaendi kwa pupa, sio haraka haraka kama ambavyo wanafikiria, maisha yanakwenda kwa kujipanga. Kwa hiyo wakafurahi kwamba amerudi nyumbani. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba hivi ni vitu ambavyo vipo katika jamii yetu, ni mambo ambayo yanaendelea katika jamii yetu. Wasanii wanaimba vitu kama hivi. Nimpe pongezi sana Alikiba kwa kuimba wimbo wa Mwana Dar es Salaam kwa sababu unagusa maisha ya watu. Kama ukisikia historia ya Rosa ambayo nimekupa, angalia maisha yalivyokwenda. Mama binti katoroka kwao kule, sio kwamba amekosa kitu. Tena wazazi wanakuomba, wanakuambia mwanangu, naomba usome, unapotaka kusoma mimi nitakupeleka. Lakini unaona hakuna kitu kama hicho, mimi nataka kuigiza baba. Kaja kuitafuta Bongo Movie Dar es Salaam, na Bongo Movie ikamfanyia movie kweli kweli, movie za hapa na pale, huku kule, huku na huku. Maisha yakamwendea vibaya mpaka di mama kaja kumlilia, mwanangu rudi nyumbani, kwa sababu uchungu wa mwana haujuaye mzazi. Mama ndo alikuja kumtafuta na akamrudisha mwanaye